Katika siku ya Simba Day ambapo mwanamuziki Mbosso ameacha gumzo kubwa sana kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mziki na wale wote ambao walikuwa wakifuatilia Simba Day kupitia vituo mbalimbali. Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida, naona sasa hivi habari kubwa ya mjini sio Harmonize, sio Diamond, sio Alikiba, sio Marioo wala nani.
Yeah, kama kawa.
Habari ya sasa hivi ya mjini ni Mbosso Khan.
Yeah, jambo la kwanza naweza kusema kwamba tukiongelea swala la music au msanii ambaye anafanya vizuri mwaka huu 2025, huwezi ukamwacha msanii Mbosso. Mbosso Khan. Mbosso Khan ukiongelea show zima ya jana ya Simba Day. Hapa tuongee Usimba wala Uyanga, hasa tunaongelea Simba Day kilichofanyika jana na kuhusu show zima ya Mbosso. Jambo la kwanza mimi na appreciate sana. Na appreciate pia nampongeza kwa sababu gani? Kwanza unaangalia maandalizi yenyewe ya show. Ameitendea vile wana Simba au vile wapenda mziki na mashabiki zake wote Tanzania au duniani wamefurahi na kuenjoy. Haijalishi ambao walikuwepo pale uwanjani, haijalishi wale ambao wanatazama live kupitia runinga, wote wamefurahi. Hata mimi ni team Konde Boy. Yaani ukiongelea Konde Boy huwezi ukaniacha mimi. Lakini inapokuja swala la maendeleo, useti ubaguzi kwamba kuleta unafiki. Unajua mimi naongea fact, naongea ukweli ambao upo. Yaani Mbosso nampa pongezi za dhati na Mbosso namsifia na nampa heshima yake kiasi gani alijiandaa na ile show na ameitendea haki Simba Day ya jana kuhakikisha anawapa burudani mashabiki zake. Yeah.
Unakosema kwamba katika tamasha la Simba Day ambalo limefanyika siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho kimevutia katika siku hiyo ni show ya Mbosso.
Yeah, sana sana ni Mbosso. Tukiongelea kabisa katika wasanii ambao waliitwa kuperform katika ile sherehe ya jana, unaona kabisa kuna msanii, tukiongelea wasanii wakubwa angalau waliopanda jana katika ile jukwaa, huwezi kuacha na Chino, Chino Wanaman, huwezi kumwacha mwenyewe Mbosso na wasanii wengine wadogo wadogo, lakini Mbosso ndo amekuja kumaliza kila kitu. Mimi tangia nimewahi kufuatilia show za wasanii wengi za hapa Tanzania, sijawahi kuona msanii anaimba ndani ya lisali moja na nusu bila kusimama, ndo kwa mara ya kwanza jana. Huo ni ukweli. Hilo la kwanza. La pili, sijawahi kuona sherehe yoyote, sio ya Simba, sio ya Yanga, kuna show kubwa imewahi kutokea kama ya jana ya Mbosso pale Diamond Platnumz, baba wa mziki wa nchi hii, amewahi kuperform katika show za Simba Day, lakini hajawahi kufanya makubwa kama aliyofanya Mbosso siku ya jana, na huo ni ukweli. Amewahi kupanda katika show katika matamasha haya ya Mwananchi Day na Simba Day, msanii Marioo hajawahi kufikia kama alichofanya Mbosso jana. Amewahi kupanda msanii Alikiba, mkongwe wa burudani na muziki nchi hii ya Tanzania, lakini hajawahi kufanya makubwa kama aliyofanya Mbosso jana katika tamasha la Simba Day. Kidogo kidogo angalau naweza kusema amefikia hata vile alivyofanya Konde Boy Harmonize katika show moja ya Mwananchi Day 2022 2023, kidogo ameweza kufikia.
Unaposema kwamba Mbosso ameenda kuweka historia ya aina yake katika matamasha haya ya Simba na Yanga, yani amekwenda kuvunja historia na rekodi za wasanii wengi ambao tayari walishawahi kuperform katika matamasha haya.
Yaani jana ameweka historia yeye mwenyewe. Kwanza niseme jana amevunja rekodi na ameweka historia ya kwake, na sasa hivi wasanii wanaumiza kichwa kwamba ni wafanye kitu gani ili waje kuvunja rekodi yake ambayo Mbosso jana ameisimamisha katika matamasha haya Simba Day na Mwananchi Day, kwamba msanii gani tena atapewa nafasi ya kuja kuivunja rekodi ambayo amekuja kuiweka Mbosso jana. Na ninaamini hakuna msanii yeyote ambaye anaweza akavunja rekodi ambayo ameivunja Mbosso Khan siku ya jana, siku ya kilele cha Simba Day. Pia natamani sana Harmonize aje kuvunja hiyo rekodi, lakini kwa wasanii wengine sidhani. Ninaposema hivi yaani inamaanisha sidhani kama kuna msanii yeyote anaweza kuja kutokea akavunja rekodi ambayo ameweka jana Mbosso Khan. Yaani yeye amevunja rekodi zao, Afu ameweka historia ya kwake yeye na hakuna msanii yoyote ambaye akaja akavunja hii rekodi ambayo amefanya Mbosso Khan siku ya jana.
Wengi walikuwa wana mashaka baada ya Mbosso kutangazwa kwenda kuperform katika show ya Simba Day. Mmoja kati ya mtu ambaye niliona alizodoa mtandaoni alikuwa ni Ally Kamwe. Zungumzia kwamba Aviola sio hivi, umeona kama alizodoa, akasema kwamba show tamasha kubwa kama la wananchi wanaenda kuperform wasanii wakubwa kama Zuchu. Yaani kuna namna kama alimchukulia Mbosso kama ni msanii mdogo, msemaji wenu. Na hichi ambacho kimetokea, kuna kitu gani cha kumwambia Ally Kamwe? Wakati naamini wewe ni Yanga damu
Kitu kimoja hapo nilije kusema, unajua mimi siku moja ni muumini sana wa kuongea ukweli, na ndio maana kuna baadhi ya watu huwa wananichukia mimi kutokana na sehemu ambayo natakiwa niinyooshe na inyoosha, sehemu ya kupindisha pia nikiona inaipindisha siwezi nikapindisha, yaani mimi mtu wa kunyoosha tu. Ally Kamwe, ukumbuke kwamba Ally Kamwe ni msemaji wa klabu yetu ya Yanga. Mimi siwezi kukataa kwamba naipenda Yanga, lakini unapokuja show za wasanii hapo unatoka kabisa nje ya pichi ya dakika 90 ya Simba na Yanga. Yaani namaanisha hivi, Usimba na Uyanga weka pembeni. Mimi hapa sijaongelei Simba imecheza vipi au Yanga itacheza vipi, hapana. Mimi naongelea burudani au show zima ya msanii Mbosso Khan na wasanii wengine wafanye ili wafikie. Kwa hiyo tukija katika masuala mazima ya Ally Kamwe kuongea hivyo, mimi naona kabisa moja kwa moja iko kijembe alimrushia msemaji mwenzake ambaye ni Ahmed Ally, msemaji wa Simba.
kwamba wananchi wanaperform wasanii wakubwa. Kwa hiyo alipandisha Mbosso ambaye anaperform Simba Day ni msanii mdogo.
Yes. Na ndio maana nikasema kwamba hicho alikuja kumlenga moja kwa moja kwamba hicho kijembe kumlenga msemaji mwenzake Ahmed Ally.
Kwani msemaji mwenzake, kwani Ahmed Ally ni msanii
Nisikilize kwanza basi, nitakwambia kwa nini. Na ndio maana tupo hapa mimi ndio maana nikasema tangia mwanzo kwamba na appreciate show aliyofanya Mbosso Khan. Sijaongelea Simba. Lakini tukija katika wasemaji ndio maana nasema hivi kwamba yeye analeta vijembe kutokana na Usimba na Uyanga. Mimi siongelei Usimba na Uyanga. Mimi ninachozungumza hapa ni aina gani wasanii wapate kujifunza kwa kile kilichotokea jana. Na maana unaponiambia kwamba Ally Kamwe alirusha vijembe au alisema hivi katika peji zake za Instagram au peji zake nyingine zozote kuhusu vijembe, ndio maana nasema hivi kwamba vijembe vyake vimelenga moja kwa moja kwamba vidongo ni vijembe vya Usimba na Uyanga. Unielewe hapo. Hapo ameleta Usimba na Uyanga. Lakini wakuja kuongelea burudani kwamba hakuna, hayupo msanii ambaye anaweza akaja kuvunja rekodi aliyoiweka Mbosso Khan siku ya jana, iwe siku ya Simba Day tena, iwe siku ya Mwananchi Day, hakuna msanii. Nisikilize mimi, nisikilize mimi brother, nisikilize mimi, hakuna na hata tokea, tupo hapa, hakuna.
ambaye atakaye kuvunja rekodi ya Mbosso? Wengi walikuwa wanaizungumzia show la Diamond alishafanya show pale kwa Mkapa, Alikiba alishafanya, Harmonize alishafanya, lakini wengi walikuwa wanazungumzia show ya Diamond. Unadhani ya kwamba Mbosso pia ameenda kumpoteza bosi wake na kila alichowahi kukifanya katika show ya Simba Day?
Ndio maana na hapo kuna kitu kimoja nimesema hiyo mwanzo, nimetolea ufafanuzi kwamba Alikiba ashawahi kufanya show pale ya Simba Day kubwa tu. Diamond Platnumz ambaye tunamuongelea hapo, uliyemuulizia sasa hivi bosi wa Mbosso Khan, ashawahi kufanya show pale ya Simba Day na show ilikuwa kubwa tu, lakini hiyo tunaweza kusema kwamba zilipendwa. Tunaongelea makubwa aliyoyafanya Mbosso jana ni zaidi ya aliyofanya Alikiba, ni zaidi aliyofanya Diamond Platnumz, ni zaidi aliyofanya msanii Zuchu katika show za Simba Day huko nyuma, ni zaidi aliyofanya show aliyofanya Marioo katika show za Simba, show za Yanga, ni zaidi. Ndio maana nikasema kwamba walifanya show na zilikuwa kubwa na zilitikisa nchi, lakini ya Mbosso Khan siku ya jana ya Simba Day ni mara nne yake.
Wengi walikuwa nadhani ya kwamba Mbosso akiondoka ndani ya mikono ya Diamond, yani Wasafi, atapotea, hataweza kushine tena, lakini mambo yamekuwa tofauti. Unadhani ya kwamba kwa nini wengi walikuwa wanadhani ya kwamba pengine msanii ukitoka ndani ya Wasafi unapotea?
Jambo la kwanza hilo hapo, unaona hii ngozi nyeusi, tuna roho mbaya sana. Hii ngozi nyeusi brother, ni watu ambao yani tushajiwekea ni watu wa chuki na roho mbaya sana. Mimi naamini hata mimi au wewe leo hii uwe na mfanyakazi afu mje kuachana kwa namna yoyote, aje kuacha kazi, umfukuzishe kazi wewe mwenyewe au makosa yote ya kibinadamu, wewe kitakachobaki pale utaombea kwamba yule mfanyakazi wako anakoenda asifanikiwe.
Yaani hata kama umemfukuza mwenye kazi, hiyo ni ngozi nyeusi sisi wa Afrika namaanisha. Kwa hiyo na hata leo hii unapozungumzia kwamba watu wengi walidhania kwamba Mbosso Khan atapotea, huo ni mwendelezo wa rangi nyeusi jinsi ilivyo. Pili, WCB Wasafi wanaimbwa sana kutokana na ile roho mbaya walionayo ya jadi, yani ya enzi na enzi, kwa sababu ukumbuke kwamba WCB sasa hivi inaenda kufa. WCB sasa hivi inaenda kufa kwa sababu wasanii wote ambao wanabeba WCB hawapo tena. Kwa hiyo wakadhani kwamba na hata Mbosso Khan alipo ndo msanii pekee aliyokabaki anaitetea nembo au lebo ya WCB Wasafi, kwamba aking'atuka basi atakufa yeye. Kumbe sasa hivi kwamba ndo yeye anapepea, WCB ndo inaenda kufa. Kwa sababu sasa hivi niambie, kuna msanii gani tena mwingine ambaye anaweza akabeba WCB? Hakuna zaidi ya kwake mwenye Diamond Platnumz. Na sasa hivi na kabisa Diamond sasa hivi upokeo wa mashabiki wake kila siku unapotoka unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba WCB inaenda kupata anguko la muziki katika nchi hii.
Mbosso kawadhalilisha.
Mbosso kawadhalilisha, na sio Mbosso, tunaona hata Harmonize Konde Boy ana shine, Rayvanny ana shine.
Bali kwa anaongea sana kuhusu Mbosso.
Ndio maana nasema hivi, na huyo Baba Levo na mtu pekee pia alikuwa na mchango mkubwa sana kuibeba na kuipeperusha bendera ya WCB. Sasa hivi yeye amejikita katika masuala ya siasa. Akipewa kiti cha ubunge, yeye tena kwa heshima yake hawezi tena akawa chawa, hawezi akawa chawa, hawezi akawa kunguni. Kwa hiyo tuone kabisa kwamba unaona kabisa kwamba sasa hivi yale maneno ya boss kafanya hivi Lukuga na nini ataishia hapo, atakuwa mheshimiwa. Na ndio maana ninaposema kwamba WCB inaenda kuanguka, namaanisha kwamba ule upepo wa kutembea nao Baba Levo unaenda kuishia, ule upepo wa wasanii ambao wanaimba, wanatunga mashairi, wanaandika mashairi mazuri, wanampatia bosi wao, umeisha. Kwa kilichobaki sasa hivi Zuchu, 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 Zuchu utamshindanisha na Mbosso, Zuchu utamshindanisha na Rayvanny, Zuchu utamshindanisha na Konde Boy, Harmonize mjeshi. Kitu ambacho ni hakiwezi, yani huwezi ukafananisha, ni yani vitu vili tofauti kabisa. Na ndio maana naposema kwamba WCB inaenda kuishia hapa, muda wa WCB umeisha. Sasa hivi vijana ndio watafanya kazi.
Bwana, shukrani.
Asante.